Qala wala tataqaddam baina yaday al-akbar bilkalam, wala usianze kuzungumza mbele ya watu wazima. Wanketi wakubwa, babako, mamako anketi, watu wazima wanzungumza, kisha nawe kadhalika watoke kijisauti chako. Masikia majenzi wakiwa wakubwa wanazungumza, si tunyamaze, tuache mpaka wamalize kuzungumza. Ikitokea watakuruhusu kuzungumza, na wewe zungumza, hata ikiwa katika masala ya kielimu. Sisi tunatembea na mashekhe zetu, tunakuwa tunapata mitihani hii nayo pia. Unazungumza mbele ya shekhe, lakini ameniita mwenyewe, singeniita nisingekuja. La budda uwe na adabu. Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa inaulizwa masala na yeye anayajua, wankaa watu wazima pale masahaba, yeye anyamaza tu, hazungumzi chochote mpaka wakitoka, aambia babake, baba, mimi ile swali laulizwa mimi nilikuwa nalijua. Sasa mbona unyamaza? Bala, adabu. Sio zungumza mbele ya wakubwa, si katika adabu kunyanyua sauti yako mbele ya watu wazima. Hizi ni katika adabu ambazo kwamba zampamba kijana wa Kiislamu. Wewe kijana ukiwa unaonekana watu wazima wanakujua kwamba una adabu. Hakuna kama ulama wanavyotuambia, ilmuka laka wa akhlaquka lana, elimu yako ni yako, lakini adabu yako ndio yatufaa sisi. Watu hawawezi kumsikiza mtu ambaye kwamba hana adabu. Watu wanapenda mtu ambaye kwamba ana nidhamu, ana adabu. Falidhalika, usitangulie mbele ya watu wakubwa kuzungumza.